Hii ni mara baada tu ya kusambaa kwa video ile ambayo wanajamaa alikuwa analia sana kuhusu ile penzi ambalo mzee mzima Konde Boy alikuwa analia sana kulirudia penzi lake kwa mwanadada Kajala. Support zilikuwa nyingi kwa mashabiki ikiwemo brother hapa, alikuwa kipaumbele kabisa katika kulilia mpaka kutishia kujiua. Bana brother, hali yako kwanza?
Fresh mambo.
Poa kabisa. Mbona ulipata nguvu gani zaidi mpaka kuanza kwanza kusema mimi wasiporudiana najiua?
Mateso aliyokuwa napitia Harmonize na hisi na mimi ndo nilikuwa nayapitia yani. Ya.
Mateso.
Mateso alikuwa napitia Harmonize muda wote kuposti kwamba Kajala hivi na hivi. Mimi ndo nilikuwa napitia, tena ilikuwa ni zaidi kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye namkubali yani asikwambie mtu yani.
Ndio.
Ya, yani kwa ni kweli ningejua yani ndio maana unaona nafurahi. Ya.
Kwa hiyo unafurahi unamaanisha nini? Yaani unafurahi kipindi hiki?
Furaha yangu si kwamba mimi ni ndo, yani naweza mimi sio naweza. Mimi ndo Mtanzania ambaye nimefanya mpaka Kajala akamrudia Harmonize. Kwa sababu mimi Kajala nilionana naye kabisa na nikamuonesha bango langu, usipofanya hichi kitu utakuwa umempoteza Mtanzania, afu damu yangu itakutesa.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo Kajala amelielewa hilo ndo ameweza kurudiana na Harmonize.
Bana Kajala aligoma kisawasawa.
Oh,
Vitu kibao mzee mzima Konde alikuwa anavitoa lakini mwanadada wapi?
Da, wewe acha tu yani. Lakini mimi niliamini kwa sababu ile gari tu litaenda litapasuka, yani hata kama alikuwa anamnunulia baadhi ya zawadi zingeweza kupotea. Umeona, zingeweza kupotea zawadi. Zingeweza kupotea zawadi, lakini mimi nimepambana mpaka mwisho wa siku nimerudisha penzi la Kajala na Harmonize.
Ndio.
Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe sasa hivi una furaha gani baada ya kusikia tetesi kwamba penzi limerudi tena upya ukiwa kama mwamba ambao ulipigania leo penzi?
Oh, nilipigania kiasi cha kwamba nilikuwa silali mimi, nilitukanwa matusi makubwa yani.
Ndio.
Watu waliona chizi, waliona taila yani kila mtu alikuwa ana kiukweli mimi mpaka ndugu zangu walijua nimechanganyikiwa. Unajua mimi bado kidogo nipelekwe Dodoma eh?
Dodoma tena?
Wapi huku ambapo ni Mirembe?
Mirembe.
Ya, ndio si wako Dodoma. Ya, ndo nitaka nipelekwe mimi. Mimi nilikuwa siku moja niliamka nikakuta ndugu zangu wamenifunga miguu na mikono. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiamka tu kitu cha kwanza sitafuti hela ya kula. Kumbuka mimi na mtoto yani kwa sitafuti hela ya kula na naondoka tu moja kwa moja na mabango yangu. Mimi nimetembea Mbagala, nimetembea Temeke. Yani kote. Ya mwisho ndo nikaenda mpaka kwa Kajala yani.
Kwa kama wasingerudiana ungejua kweli.
Yaani mimi ningejua kwa sababu mimi ndio maana kwambia mimi ndugu zangu ilifikia tu nifunge kamba, ndo alinifunga kamba pap.
Ndio.
Nilikuwa na yani niko tayari kufanya hicho kitu ninachokitaka kukifanya.
Kwa hiyo kitu gani kikubwa ambacho ulikifanya kipindi ambacho uko unapigania penzi irudiane paka wakasema ndugu zao wakasema leo tunampoteza huyu jamaa?
Dakika za mwisho ni kiukweli ilifikia hatua mbaya, nilisema leo najiua. Yaani niliwaambia watu sasa kweli nikutana na mshikaji wangu naambia bwana leo naweza nikajiua. Leo naweza sasa watu wakawa wanashangaa kile kitu yani. Kile kitu yani kikawa wanakishangaa. Lakini nikasema hivi kwa sababu zilibaki kama siku mimi nilimpa Kajala mwezi mmoja asiporudiana na Harmonize najiua. Kwa wakati siku zinaenda ile imebaki sasa kesho yake ndo naenda ndo anakuja kunipa majibu kwamba usijali mdogo wangu, mimi nimekuelewa, nitafanya hilo jambo.
Kajala mwenyewe. Kwa Kajala mwenyewe akakujibu.
Kajala amenijibu yani. Yaani hakuna cha, unajua kuna habari sasa hivi zinaendelea kwamba wakina Mwijaku wanajitamba eti kwamba wao ndio wamerudisha penzi la Kajala. Mimi ndo nimerudisha penzi la Kajala. Sema kwa sababu mimi tu sijulikani na watu waliona wakati napambana yani. Kuna watu walikuwa wananiona mimi chizi, lakini hakuna cha Baba Levo si nani au mtu wote wa karibu kwamba ndio amerudisha penzi la Harmonize na Kajala. Ni mimi yani. Yeah.
Kwa mfano sasa wakija wakiachana tena, wazo lako liko pale pale au amekuahidi bwana itokuja itokee?
Da, kuachana sio rahisi. Mimi nishamwambia Kajala ukija kumwacha Harmonize mimi najiua. Ya, mimi nimwambia kabisa Kajala ukimwacha Harmonize mimi najiua.
Bwana kujua lakini sio kitu rahisi.
Sasa ilibidi nipewa saikolojia watu wa kunishauri mimi yani kwamba ushabiki unakuweje usipitilize. Umeona? Kama ningepata washauri kweli unaweza wakanishauri nikajua kumbe mtu inabidi umshabikie msanii wako kidogo, usimshabikie sana. Ningeweza kufanya hivyo. Ya, na kitu kikubwa ambacho mimi kilinitokea wasichokijua wakati nampambania Kajala na Harmonize. Unajua mimi nimepelekwa mpaka polisi watu wajue. Mimi nimelala kituoni yani. Kama siku 7 pale nimekaa kwa kesi hii ya Kajala na Harmonize kurudiana. Mimi nimelala kituoni na nimeumizwa mpaka kidole yani.
Ndio. Kisa Kajala. Ndio. Kwa hiyo kuniambia wewe ndio mtu ambaye umelipambania ile penzi mpaka sasa hivi tunasikia kwamba amerudiana. Kumbe wewe ndio chanzo cha kurudiana kwa hao wawili.
Nikupe story tu ndogo yani. Kwanza ndo maana na fulani yani yote nimeshayasamehe. Nilienda kugonga getini kwa Kajala siku ya kwanza hiyo. Mlinzi akatoka akanifukuza, nikasema poa, sio kesi, nitarudi tena. Nikamuonesha tu ile bango langu.
Nikaenda tena siku ya pili nikamuonesha bango langu. Hasa wakati nimeweka mkono getini, yule mlinzi akajua labda si mimi nataka nini, akanipiga hapo kwenye kidole.
Ah, kwenda kwenye kiuno.
Umeona? Hii hapa ni rungu, akanipiga kwenye kidole yani. Wakawa wanasema mimi ni mwizi yani. Mimi nikapelekwa mpaka kituoni, huwezi amini. Lakini baadhi ya watu ambao walikuwa wanaamini mimi mpaka kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa nazunguka na bango langu kwamba mimi sio mwizi, najaribu kumtetea msanii wangu. Kiukweli niliweza kutoka. Lakini ndio maana hata kama nimetoka mimi nimemsamehe yule mshikaji fresh, yani sina tena kinyongo naye, japo hata kama aliniumiza, mimi nilikuwa najua natetea nini. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wamerudiana na mimi naweza nikapata update zote KAJALA na HARMONIZE. Hata sasa hivi hapa naweza kumwambia KAJALA na HARMONIZE wako Zanzibar wanakula bata.
We, hizo za ndani kabisa unatogaia.
Ya. Mimi sasa hivi naenda na habari zote yani. Kwa sababu yani fresh na wasiliana nao. Mimi nimemwambia KAJALA, hili jambo mimi sitotaka kulisikia tena yani.
Ndio.
Sina ndugu na KAJALA, sina ndugu na HARMONIZE. HARMONIZE yeye nani? Makonde, mimi Mwaya. Kwa hiyo nimemwambia kabisa hili jambo habari mimi sitaki kuzisikia yani. Kwa hiyo KAJALA amenielewa yani. Fresh na sasa hivi wanakula bata fresh, yani ndio habari na wapa. Yani namwambia kabisa si Mwijaku, si Baba Levo, hata kama wao ndio labda walihusika mimi mpaka kupelekwa kituoni watajua wao, lakini mimi nachoshukuru mimi nimetoka na naendelea vizuri na nina furaha. Yule jamaa mimi nimemsamehe na sitotaka ndo maana tena fresh.
Kwa hiyo mzee Makonde bwana kusema yeye anakujua vizuri tu kama ndo mpambanaji wa penzi lake.
Na hizi sijui niwaoneshe labda, yani sio tu yeye mpaka watu wanaoishi nao yani.
Ila alienda meneja kwa KAJALA akafukuzwa. Wewe uliwezaje yani kuongea naye?
Mimi ndio maana nakwambia hivi, ushawishi wangu mimi ndio ulinifanya mpaka KAJALA na HARMONIZE wamerudiana. Mimi nilimwambia kabisa KAJALA, mimi nitakapojiua utakuwa hii damu yangu mimi itakutesa, mimi nitakutokea popote utakapoenda.
Kwa ungemtokea wewe.
Mimi ningemtokea kweli sababu ndio amefanya mimi na mimi kama kujiua kwangu KAJALA ndo ilibidi afungwe sio mimi. Umeona? Yeye ndio ilibidi afungwe sio mimi.
Ndio.
Ya, kwa sasa hivi nina furaha. Na ndio maana hata hujaniona na mabango yangu yani niko mwenyewe natamba na furaha yani. Ila mimi nilikuwa nikikaa ndani nikitembea na mabango yangu watu walikuwa wanaona mimi chizi. Ila mimi sio chizi na akili timamu kama unavyoniona. Hata wenyewe mngeona basi mngejua huyu jamaa ni chizi au mimi naonekana chizi? Hapana. Mimi na akili timamu na ndio maana nina furaha. KAJALA na HARMONIZE wamerudiana na wako Zanzibar wanakula bata. KAJALA na HARMONIZE wamerudiana na wako Zanzibar wanakula bata. Mimi ndo nathibitisha.
Kwa raha gani unaoipitia sasa hivi baada tu ya kusikia kwamba amerudiana, chanzo ni wewe ambaye ndio msababishi mkubwa kuyarudisha mapenzi ambayo yalikufa?
Nimepambania.
Kwa unajisikiaje, fahari gani ambayo unaipata?
Afuwezi amini mimi ni Mtanzania peke yangu niliyepambania hili jambo yani. Kiukweli asikwambie mtu yani. Yaani kiukweli mimi ndo nimepambania yani. Namshukuru Mungu. Asante sana yani. Namshukuru Mungu.
Okay, bwana asante sana.
Hapo hapo.